Sehemu ya kwanza, mwabudu ni mtu mwenye pendo. Nimeongea hilo pendo, naamini wote mmelipata. Sehemu ya pili, mwabudu ni mtu mwenye heshima. Nikisema heshima sisemi shikamoo. Wapo wengi wanasema shikamoo na hawana heshima. Wala Mungu, hata tunapoanza kuongea na Mungu hatumwambii Mungu shikamoo. Au Mama Krembo waga unataka kusema Mungu shikamoo? Ndio sasa. Make ndio kama culture zetu za Kiafrika zimetutambulisha kama ndio heshima yani. Kama Mungu shikamoo, hapo unapiga na magoti hapo. Baba naomba unikumbuke. Au labda siku moja unaweza kumwaktia Mungu kumpa heshima yani, uone ita sound vipi yani. Ila ni kama kwangu nikifuatilia kwenye heshima, naona kwenye Mithali 3 mstari wa 9 na wa 10 anasema muheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako. Anasema ndipo ghala zako zitakapojazwa na nini. Anaongea vitu vya namna hiyo. Yaani ni sehemu ya baadhi ya sehemu ambazo naona Mungu, naona maandiko yakiongea heshima ya Mungu inafananaje, ambayo inanifungulia hata picha ukisoma yale maandiko ya anaongea kuhusu kuwaheshimu wazazi. Anasema waheshimu baba yako na mama yako. Kwa nini? Zipo ahadi. Ahadi ngapi? Ahadi mbili. Anasema ahadi ya kuishi maisha marefu na ahadi ya baraka katika maisha haya. Sawa sawa, eh? Kabla sijaongea huku kwa Mungu, niongea hapa kwa wazazi. Kuna kitu kimoja ambacho nilijifunza kwa wazazi ambacho naamini kiko kwa wazazi, kama sio wote basi asilimia kubwa. Katika familia, mtoto ambaye anakumbuka kutoa kitu kwa wazazi, labda kutuma fedha, niseme hivyo, kutoa fedha mara kwa mara, labda bwana iwasaidie baba kwa matumizi, mama iwasaidie hiyo, huwa ni mtoto ambaye mtake msitake katika familia, wazazi watamsikiliza na mawazo yake ndio yatalidi familia. Mtake msitake. Mnaweza mkafura kwa sababu nyinyi ni wakubwa na ni wa kwanza kuzaliwa, haitawasaidia. Mtawakasirikia tu bure wazazi kwa sababu hamwezi kuvuka principle. Kuna namna na waheshimu. Nimesema kuheshimu sio shikamoo. Unaweza ukawa unapiga simu kila siku kwa wazazi, unawachia shikamoo zako, ila ufiki pale ambapo wako na wao hawataki shikamoo. Sikia, nawaambia kweli tu, kweli kabisa ambayo iko plain. Hata sisi ministers, kati yenu mtu ambaye anajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu hawezi akafanana na mtu ambaye hajitoi. Na hauwezi ukanilazimisha niwaweke wote mwe sawa. Haiko hivyo, haifanyi kazi namna hiyo. Ni kanuni. Ni kama kulazimisha kukirusha kitu juu kibaki kimeganda juu. Lazima kitashuka tu chini. Kwa hiyo ukiona mtu anajitoa afu unasema, "Ah, Bishop siku hizi ameanza kumpenda. Huyu jamaa mwenyewe hana hata muda mrefu, sio kwa sababu anatoa viela." No, usiseme viela, anatoa hela. Yaani uchungu na chuki zako zisifanye kwamba yani uanze kumshambulia. Yaani iko hivyo, ni kanuni ambayo hata kwa wazazi inafanya kazi hivyo hivyo. Wazazi wote ambao watoto wanawajali, utakuta moyo wa yule mzazi unaambatana na yule mtoto. Kiitwe kikao, kama hajafika kikao hakijafanyika. Ila mzazi anakuwa tuna hekima kwamba msubiri na mwenzenu tusikie pia naye anasema. Alafu unakuta akija, nyinyi mlishatoa mawazo, baba mnaona haya mawazo ndio yamekaa sawa. Yaani haya ndio yanafaa. Akifika yeye akitoa mawazo, yaani wewe mtoto ulikuwa unawaza kama mimi. Yaani unajua nilikuwa nawaza. Mnachoka kabisa. Mbona huyu baba anapendelea? Sio anapendelea. Kuna mahali ametangulia, kuna heshima anawapa wazazi ambao nyinyi mnaimiss. Kupitia nini? Hela anayotoa. Hela inawakilisha moyo. Anasema hazina mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Hela inawakilisha moyo. Kwa hiyo mzazi anapoipokea ni zaidi ya hela, ila unapokea moyo wako. Maana yake anapata tafsiri ya moyo wako unapomtazama.
Mwabudu ni mtu mwenye heshima. Ndio maana unakuta hata Mungu anaongea kwenye Malaki, anahoji, heshima yangu iko wapi? Kama mimi ni Mungu kwenu au ni Bwana kwenu, hii hela mnayotoa, hizi hela mnaweza kuwapa madiwani wenu? Kwa nini mnanifanyia hivyo? Naeleweka nasema? Leo tunaweza kushindwa kuwa baraka kwa mataifa kwa sababu kuna namna tunamchukulia Mungu poa. Nilikuwa nawaambia kanisani, nikamwambia hakuna mtu anaenda kwa mganga kienyeji ambaye hayuko aware nini anatakiwa akafanye. Yes. Yaani mtu anajua kabisa naenda kwa mganga, natakiwa nibebe kuku, natakiwa nibebe sijui nini, sijui natakiwa nibebe, akisha yani anakuwa yuko aware. Na akifika pale anajua mahali pa kuvua viatu ni wapi, mahali pa kufanya nini ni wapi, mahali pa kugonga hodi ni wapi. Wanajua kabisa. Ila kuna namna sisi tunapokuja, yani tuko poa tu. Hata sadaka unaiangalizia hapo hapo tu kwamba hivi change iko wapi hapa. Unachukua ile change afu ndio unaipeleka. Ndio maana anasema kwenye Hagai, mnatia hela zenu kwenye mifuko iliyotoboka. Unashangaa kila ukipata hela haina maelezo, imepita. Kila ukipata hela unajaribu kufanya hivi, unajaribu kufanya vile, uelewi hela inatokea wapi. Anasema jiulize, jihoji kuhusu nyumba yangu. Kwani wewe wazo la kwanza ukipata hela ni nini? Wazo la kwanza ndio Mungu wako, unajua. Narudia tena, wazo la kwanza linalokuja ukipata hela, huyo ndio Mungu wako. Siku zote Mungu huwa ni wa kwanza. Kama Mungu hana nafasi ndani ya mind yako, ndani ya moyo wako, katika kile ambacho unakipata, huwezi kumwaktia. Ndio maana nasema mheshimu Bwana kwa malimbuko. Ile neno anatumia pale malimbuko ni parable, ni mzao wa kwanza, lakini ni zaidi ya pale. Yaani maana yake ni ile first fruits. Yaani ni kile kitu bora cha kwanza kabla hujafanya chochote. Nakumbuka wazee wetu huko nyuma, mambo ya machifu manini, yaani watu walikuwa wakilima mazao kabla hawajala hawajafanya chochote, watu wanachuma mazao ambayo ni bora, kama ni mahindi kama ni nini, wanapeleka kwa chifu kwanza, alafu ndio wanaendelea kuyatumia. Mungu ni zaidi ya chifu, unajua. Na Mungu sio kwamba ana shida na hicho unachompa, ila ana shida na moyo wako ulivyokaa. Yaani anatafuta tu moyo wako ukae katika namna ambayo utamfanya yeye awe nini? Wa kwanza. Kwamba katika kila kinachoingia kwangu, wa kwanza ni nani? Ni Mungu. Sio zile kwamba nimeshakula, nimesha nani, ndio nakuta aya, afu kuna mchango kanisani. Aya, nimeshazitumia, sasa nafanyeje hapa? Hiyo tayari inaonyesha moyo wako uko mbali sana. Mbali mno. Mbali sana. Unafanyikaje baraka? Kwa kuendelea kudeclare hivi, mimi baraka, mimi baraka, mimi baraka, mimi baraka, baraka kwa ulimwengu. Utafika mahali utachoka, kwa sababu uhalisia wa unachosema au manifest kwako. Kwa nini? Unachosema na position ya moyo wako viko vitu viwili tofauti. Kuna mahali moyo wako uko, kinywa chako kipo. Yaani viko mbali mbali. Lazima kinywa chako na moyo wako viwe mahali pamoja. Ukisema, anaposikia mdundo wa moyo wako ndio anausikia kwenye kinywa chako. Naeleweka nasema? Yes. Mheshimu Bwana kwa mali zako. Manake mpe nafasi ya kwanza. Kabla hujaplani vyovyote, mweke Mungu nafasi ya kwanza. Hiki ninachokwambia wewe ambaye unanisikia na kuamini, utashuhudia maajabu. Miezi mitatu, miezi minne, utashuhudia maajabu. Utashuhudia badiliko kubwa katika uchumi wako. Sio issue ya Magufuli kabana nini kafanya nini. Haihusiani kabisa. Elia alikula nyama na mkate kipindi ambacho watu wanakufa na njaa. Tunapozungumza habari ya Mungu ni kitu kingine kabisa. Na hii ni covenant, unajua. Kuna vitu nilikuwa navisoma nilikuwa nashangaa kwamba eti sanduku la agano linatangulia mbele ya mto Yordan. Maandiko yanasema mto Yordan ukatindika, ukaganda, yani maji yakaganda kwa sababu ya sanduku la agano. Afu ndani yangu ikaja tu kwamba hili sanduku la agano ni Kristo.
Ila ilikuwa parable kwenye Agano la Kale. Ilikuwa concealed, imefichwa. Ila ni Kristo. Sema okay, kwa hiyo kumbe covenant ina uwezo wa kutuvusha mahali ambapo wengine hawezi kuvuka. Yaani kuna namna ilivyokaa nikitembea na kuitikia, inafanyika njia mahali ambapo hakuna njia, inafanya nivuke mahali ambapo siwezi kuvuka. Ili niwe baraka lazima nijue mwabudu. Na ili kuabudu lazima nijue agano, kwa sababu huwezi kuabudu Mungu bila agano. Hakuna Mungu anaabudiwa bila mapatano na yeye. Lazima kuwepo na mapatano na huyo Mungu anayeabudiwa. Amen.
Amen.
Yes, heshima. Heshima. Jifunze kutoa sadaka zako ukiwa umeplan mapema. Unajua kabisa Jumapili hii nimeplan kutoa hii. Kwanza fungu la 10 nimeshalitoa kabisa. Hiyo haina mjadala. Ni kitu ambacho ikishaingia kabla sijatumia hela yangu kwa chochote, naitoa tithe naiweka pale. Itabadilisha mambo mengi kwenye maisha yako, nakwambia. Zipo nyakati kweli tunapata, sio kwamba sitoi tithe, natoa, ila naitoa baada ya kutoa mambo mengi sana nikishatoa. Hii inawapa tu ufunuo. Kabla hujatoa mambo mengine yote, toa kwanza tithe. Itoe tu, yani itoe kwamba kabla sijatumia chochote naitoa kwanza hii sehemu ya Mungu ambayo mimi nairudisha kwake, ku appreciate kwamba baraka yake imenifikia, kwamba salary nimelipwa mwezi huu, faida nimepata katika biashara, kwa hiyo naitoa sehemu yake, alafu sasa ndio niendelee na plani zangu nyingine. Amen.